Machinga kwa machinga kuhakikisha kila mtu tunakupa namba ya serikali.
Na anachangia cash.
Usitupe hela yoyote.
Tutakupa mfumo, benki akaunti, kama kwenye simu tuma hapa, kwenye benki hapa.
Hatuhitaji hela yoyote. Tutakupa hela na akaunti ya serikali, lipa.
Watu wa mkoani hatutawatenga, mikoa ya jirani yote tutakuja, tutagonga duka.
Yes, tunakuja mikoa yote, Morogoro.
Tutakapogonga tupokee, tusikilize.
Yes.
Una duka, una biashara yako, tutakwambia hata kama una sumni. Sisi shilingi 500 hatuidharau, tunaitaka kwa sababu ili tufikie malengo yetu.
Tunaitaka. Tunaitaka.
Leo tukikaa kwenye TV useme uje raha kitu Tanzania inashinda, afu unajikuta mtu unajipiga hivi, hapo unafanya hivi, hela yangu hiyo.
Unajikuta hela yangu ile.
Yuko right. Kikubwa tu.
Tunakumbuka wakati Taifa Stars ikiwa imefuzu kuelekea michuano ya AFCON 2023 itakayofanyika Januari kule nchini Ivory Coast, iliundwa kamati ya hamasa. Sasa kamati ya hamasa inafanya kazi kwa kuziunga mkono timu zote za taifa za Tanzania, sio Taifa Stars peke yake. Kamati ya hamasa imekutana kwa mara ya kwanza leo hii siku ya Jumamosi Januari 6, 2024 na kuzungumza mambo kadhaa ikiwemo kuunda kamati nyingine ndogo ambazo zitafanya kazi na kuleta mrejesho wa pamoja kwa maslahi mapana ya timu za taifa. Lengo la kamati hii ni kukusanya fedha za Kitanzania kiasi cha bilioni 10 ama zaidi ya kiasi hicho kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Tumsikilize, huyo hapa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa akifafanua zaidi.
Leo tumekutana kwa mara ya kwanza na kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro aliunda kamati hii tarehe 3 ya Januari 2024, lengo likiwa ni kupata kamati ambayo itatusaidia kuhamasisha Watanzania kwanza kuchangia timu za taifa. Timu zetu za taifa zimekuwa nyingi kwa sasa kwa sababu tunapata mafanikio makubwa kwenye michezo na zinahitaji fedha. Kuna fedha ambazo tunatenga serikali kwa ajili ya kusaidia timu za taifa, kuna fedha ambazo zinaandaliwa na vyama vya michezo, lakini fedha hizi hazitoshi. Na unajua mahitaji ya timu na wanamichezo ni makubwa, na kadiri unavyokuwa na fedha nyingi ndivyo unaweza kutengeneza timu zikiwa bora zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ikampendeza kwamba ili kuchagiza pale ambapo serikali imefanya na vyama vya michezo vinafanya, basi tupanue wigo kwa Watanzania wote kuchangia timu za taifa, kwa sababu hizi timu zinakuja kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo akaunda hii kamati na leo tumekutana nao kwa mara ya kwanza. Lakini jukumu la pili ni kuhamasisha, kamati hii ni kuhamasisha Watanzania kusupport timu zetu za taifa. Kwanza kuja kwenye michezo yake kuzishangilia, lakini pili kuhamasisha watu mbalimbali walioko hata nje ya nchi kuzisapoti timu zetu zinapokuwa kwenye nchi hizo zikishiriki katika mashindano mbalimbali. Na haya majukumu yote wajumbe kwenye kamati wamekabidhiwa kulingana na mpango ulivyowekwa. Kwa hivyo leo nilikutana nao kwa mara ya kwanza tangu wateuliwe, kwanza kujadiliana nao kuhusiana na majukumu waliopewa na namna ambavyo tutafanya kazi pamoja kati ya wizara na wao. Lakini la pili na kubwa, tumekuja kutangaza mgawanyo wa kamati ndogo mbili katika kamati hii ya hamasa kwa timu za taifa. Tumeunda kamati ya mipango na fedha na tumeunda kamati ya hamasa ya uhamasishaji. Kwa hivyo kamati hizi zitakuwa zinashirikiana, zote zitakuwa chini ya mwenyekiti Sabi, lakini zitafanya kazi kwenye kamati hizo ndogo mbili. Hawa uhamasishaji watajielekeza zaidi kwenye kuhamasisha Watanzania kusapoti timu za taifa, kuchangia. Tumetoa account number za benki, na sasa hivi punde tutapata namba za kampuni za simu ambazo kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kuchangia, kwa sababu tuna tukio ambalo tumeliandaa tarehe 10 Januari la harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa. Tumealika waalikwa maalum, lakini pamoja na waalikwa hao watakaokuja kuchangia timu za taifa, tunataka kila Mtanzania popote alipo aweze kushiriki kuchangia timu. Kwa hiyo wahamasishaji hao watafanya kazi ya kuhamasisha Watanzania kwa account number tutakayoitoa ya benki, lakini tutakapokuwa tumepata namba ya kampuni za simu kwa ajili ya M-Pesa, Tigo Pesa, T-Pesa, Airtel Money na kampuni zote za simu, tutatoa hiyo namba ambayo kila Mtanzania atakuwa anaweza kuchangia. Lakini kamati hii nyingine itajihusisha moja kwa moja kutengeneza mipango, mikakati na namna ya kupata fedha, kukutana na makampuni mbalimbali, kuyashawishi na kueleza fursa zilizopo katika udhamini, katika kuchangia timu za taifa. Hawa ndio watajielekeza huko.
Kwa hivyo majina tumeshayatoa, bila shaka mtawajulisha Watanzania wayaone. Baada ya hapo tutaenda kwenye utekelezaji. Kila kamati itakwenda kukaa, watajipanga, waone namna gani watatekeleza majukumu yao. Hilo hasa ndio kubwa ambalo leo tumekuja kulifanya, lakini zaidi kuwatakia kila la heri wanakamati, wanafanya kazi ya taifa. Kamati hii ina baraka zote za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais ndiye aliagiza twende tukafanye hii harambee, na amemtuma Waziri Mkuu amwakilishe tarehe 10 Januari kwenye harambee hii. Na Mheshimiwa Rais ndiye aliyetoa maelekezo kwamba sasa kwenye timu za taifa tuwashirikishe Watanzania wote. Wako Watanzania wanapenda kuchangia timu ya taifa lakini hawajapewa namna ambavyo wanaweza kuchangia. Sasa ndio tumetoa hiyo fursa na sasa tunakwenda kwenye utekelezaji.
Nashukuru kwa uteuzi. Wako wengi ambao wangeweza kuifanya kazi hii, na huko nyuma kumekuwa na kamati kama hizi, ilikuwa na watu wengine, lakini this time wizara, waziri na timu yake wameona sisi tunaifaa kuifanya hii kazi hii, na kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa kamati tuna ari, tuna moyo na tuna nia ya dhati ya kuweza kusaidia kuona timu zetu za taifa zinawezeshwa. Binafsi mimi sio mgeni kwenye hizi kamati, nimekuwa kwenye hii kamati ya mipango na fedha za kusaidia timu za taifa kwa kipindi kirefu hivi sasa, mpaka ile kamati ilivyo katikati hapa, na sasa tumerudi tena. Tunafahamu kwamba kuendesha timu za taifa sio kazi rahisi, zinahitajika fedha nyingi sana. Kuna safari, kuna kambi, kuna maandalizi, kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika. Na mimi kwenye uzoefu wangu wa kwenye michezo nafahamu nchi nyingine zinatumia bajeti kubwa sana, na mara nyingi inakuwa ni jukumu la serikali. Nchi nyingi za West Africa, Central Africa, North Africa, jukumu za timu ya taifa ni majukumu ya serikali. Ziko serikali zinatenga bajeti kubwa sana, billions of shillings ukiconvert kwa Tanzania kwa ajili ya timu za taifa. Na tunapozungumza timu ya taifa tuzungumzie timu ya mpira peke yake, kuna timu tofauti tofauti za timu za taifa. Kwa hivyo itategemea na terms of reference ambazo tutakuwa tumepewa, lakini kwa ujumla wake ni kujaribu kuangalia vyanzo ambavyo vinaweza vikapatikana vya fedha, na sisi tutajitahidi kushirikisha wananchi zaidi. Tanzania ina watu wengi, lakini watu ambao wana kipato na wanaweza kuchangia timu za taifa ni zaidi ya watu, ni mamilioni ya watu, na bahati nzuri teknolojia inaruhusu kuwafikia watu. Kwa hivyo moja ya eneo kubwa ambalo tutawekeza ni kwenye namna ya kuwafikia watu, kwa sababu hii ni timu ya watu, na kuona namna gani watu wengi zaidi wanashirikishwa kwenye kuweza kuwezesha timu za taifa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.